Wapi makofi ya huyu senator kutoka Kericho na ni majority leader?
Asante. Elwak Yoya. Salamu alaikum. Mumekaribisha sisi huku kwenu.
Peleka tu.
Hamjambo.
Haya, ngoja.
Aaron.
Ngoja. Wacha nilipe. Ora. Mimi nalipa 200,000, 200,000 kusaidia wadugu na madada katika skada. 200,000, asante sana.
Asante. Basi Elwak hamjambo. Hebu tusalimiane ile salamu ya kuonesha amani ya dunia hii. Nione vizuri. Asante sana. Nimealikwa na Mheshimiwa Abdul Kore hapa kwenu kwa urafiki wake pamoja na seneta wenu ambaye tunafanya kazi na yeye kule Senate, Senator Ali Roba, na viongozi wenu ambao wametuambia kama vile hao wanatembeanga kule kwetu wakifanya mchango ya vijana na kina mama. Leo ni siku ya Elwak pia. Mumekaribisha sisi. Tumekuja vizuri kwa amani, kwa furaha, sababu Elwak pia ni Kenya. Unajua kuna viongozi vile wanakaa, vile wanazungumza, vile wanafikiria, wanafikiria hapa Elwak ni dunia ingine. Hawajui pia nyinyi ni wa Kenya. Na tunashukuru sana kwa vile rais amesema watu wa Elwak mpaka wajihisi wako ndani ya Kenya vile inatakikana. Mambo ya kuulizwa maswali ambaye haina maana kama ile ambaye ilikuwa inaendelea, rais ametupilia mbali. Si kwa hiyo tunasema asante. Sasa ile ambayo imebakia ni kuhakikisha kwamba kama vile Kenya ingine yote imejengwa, hata Elwak ijengwe mpaka ifanane na Kenya ile ingine yote. Na hakuna mwingine atafanya hiyo kazi, ni Rais William Samoei Ruto akisaidiwa na naibu wake ambaye yuko hapa, Profesa Kithure Kindiki. Mnakaribisha yeye hapa? Mnapenda naibu wa rais wenu? Si huyu ni naibu wa rais sasa? Ule mwingine tulikuwa na yeye, ule alikuwa cartoon. Ile ilikuwa kasarakasi ingine hata sijui. Alikuwa anaangalia hapa Elwak, anasema ati nyinyi hamna share, ati nyinyi si wa Kenya. Viongozi wenu wakienda ofisi, anasema yeye hawezi kuonana na Al-Shabaab. Tunataka tumwambie kutoka hapa Elwak, kama kuna terrorist Kenya hii ni wewe Wamunyoro, hakuna mwingine, sio watu wa Elwak. Yeye anaenda kule Amerika, anazungumza, anasema ati rais sasa amefungua maneno ya vitambulisho, ati Al-Shabaab wataingia Kenya. Hiyo ni mtu mjinga, sio mjinga? Si ni mtu fake kabisa? Si tulifanya vizuri kufukuza yeye? Akae akijua Kenya ni taifa moja. Tunataka kiongozi kama William Ruto na Profesa Kindiki ambao wanahakikisha kila kona ya Kenya inajihisi kama iko huru. Barabara zenu zile naibu wa rais anakuja kuwaambia saa hii lazima zitajengwa kama vile kumejengwa kule Kenya kwingine. Maneno ya Northern Kenya kuachwa nyuma, hiyo itakuwa historia, haiwezi kufanyika tena ndani ya serikali ya William Ruto. Kama kuna rais mlikuwa mnangojea ili asawazishe Kenya, ahakikishe kwamba pia nyinyi mnapata kazi kama Wakenya wengine, mnashughulikiwa, hospitali zenu zinajengwa, vijana wenu wanapata kazi, sio serikali mwingine, ni serikali hii ambayo iko hapa siku ya leo. Kwa hivyo wananchi wa Elwak, sisi tumekuja hapa siku ya leo sio kuchanga peke yake. Tutachanga tusaidie kina mama, lakini zaidi ya hiyo tutawajulisha kwamba hamutawachwa nyuma katika maendeleo ya taifa ya Kenya. Hii serikali ni yenu, na mtu asifikirie nyinyi ni wageni Kenya. Kama kuna wageni, Wamunyoro ndio mgeni, sio nyinyi. Tunaelewana? Mkae na mjihisi mkiwa huru. Kenya tumekubaliana na tumesema hatutaki taifa ambao wananchi wengine wanabaguliwa. Tunataka nchi ambayo kila Mkenya anajihisi hapa ni kwao. Hakuna mgeni na hakuna mtu alienda kwa Mwenyezi Mungu na akamwambia unipeleke nchi fulani ama fulani. Mwenyezi Mungu alituumba na akatuweka hapa. Hapa ndio baraka yetu iko, na hatuhami na hatuna haraka. Hapa ndio tutapata baraka yetu. Kwa hivyo mimi sina mengi sana ya kusema. Leo ilikuwa tu siku ya kufuraha kuonana na nyinyi hapa Elwak, kuwahakikishia kwamba kama vile Mheshimiwa Kore amewaeleza, Yeye ametafuta marafiki wa hii kikosi ya William Ruto ya two term, na nimefurahi kwa sababu vile nimefika hapa Elwak nimeona mnasema kutoka kwa moyo wenu kwamba kama vile rais amewakumbuka, hata nyinyi wakati wake ukifika mtasimama na yeye. Ni kweli si kweli? Mtasimama na Rais William Ruto na mnamkaribisha akuje hapa. Tumaneni report, naibu wa rais yuko hapa siku ya leo, na hatahakikisha yeye akikuja atawatangazia rais anakuja Elwak siku gani. Si mnamngojea yeye akuje afanye mipango ya barabara na stima na maji mpaka Mandera ijihisi kama iko ndani ya Kenya, si ndio? Hiyo itafanyika kwa hii serikali, sababu hii ni serikali yenu. Mambo ya Mandera kubaguliwa, hiyo ni historia. Mandera pia ni Kenya. Tunataka hata maofisi ile ya maserikali kubwa kubwa, ile yenye saa ingine tunasikia iko Kisumu, iko Eldoret, iko Kakamega, tunataka zingine pia zikuje hapa Mandera, sababu hapa pia ni Kenya, ili watoto wenu wapate kazi, ama namna gani?
Sisi twende tuanzishe
Ni kweli si kweli? Kwa hivyo sitasema mengi zaidi ya hapo, sababu bosi yangu naibu wa rais ako hapa, yeye atazungumza kuhusu maendeleo yenu na mambo mengine yote. Mimi nikirudi kule kwetu niwaambie Elwak wanasemaje? Ati Elwak wanasemaje? Si ndio William Ruto tutame? Asanteni sana Mheshimiwa Abdul, asante kwa kukaribisha sisi. 500,000, 500,000 Kenya shillings.
Mama ya kaunti.
Wacha sasa, oh, mama county yako na jambo.
Announce ya senator wetu.
Bas, my colleague Senator Ali Roba ametumana 300,000. Makofi ya Roba.
Mama kaunti 200.
Mama county wetu Mheshimiwa Umulkher Kasim 200,000 Kenya shillings. Wapi makofi yake? Bas, mjumbe wetu Abdul Kore pia yeye.